Inanena mema. Damu yako Yesu inanena mema. Damu yako Yesu inanena mema. Damu yako Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu yako Yesu inanena mema, inanena mema. Damu yako Yesu yaweza pambana. Damu yako Yesu yaweza pambana. Oh, yaweza pambana. Yaweza pambana. Yaweza pambana. Hiyo damu yako. Haleluya. Haleluya. Haleluya, Baba. Haleluya. Haleluya, haleluya milele damu yako Yesu Kristo. Haleluya, na utukuzwe Mungu wa mbingu na nchi, muumba wa vyote na Bwana wa mabwana. Kwa utukufu wa jina lako Mungu mwenye nguvu zote na utukufu. Asante kwa asubuhi njema Baba, katika tena wiki hii, katika mwezi huu tunapoenda kumaliza mwezi huu wa kwanza Januari hii, mwaka huu 2025, tunaendelea kulitukuza jina lako, jina lenye nguvu na uweza na mamlaka. Damu yako inanena mema, damu yako yaweza kupambana, kutupigania. Ninaomba damu yako endelee kututetea na kutusafisha na kutuosha kabisa na kutuondolea kila uovu, kila kosa. E Bwana, ninaomba damu yako endelee kututetea, ninaomba damu yako endelee kutuosha kabisa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu wa rehema na neema, damu yako ikadai yale yote madai yetu katika jina la Yesu. Kila walichoficha, kila walichoiba, kila walichozuia, naomba damu yako Bwana ikadai sasa na ikaturudishie. Watu walioibiwa, watu waliofichiwa taarifa zao, baraka zao na chochote chao, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ile iliyoficha ikatoweke, ikaondoshwe katika jina la Yesu Kristo, ikaondoshwe katika jina la Yesu Kristo. Taarifa zetu, taarifa zilizofichwa kwa jina la Yesu zikafichuliwe, zikapatikane kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye. Taarifa walizoiba na sifa nzuri walizoficha, uharibifu ulioachiliwa. E Bwana, umetuweka tushinde na wala sio kushindwa. Katika jina la Yesu ninadai popote walipoficha, walipoiba, chochote walichokifanya kwa giza, Bwana, ninaomba damu yako ikamiliki, ikatakase sasa na tukaweze kupokea kwa jina la Yesu. Ninaomba nguvu zako mwenye nguvu zitutawalie saa hii pia katika muda huu tena. Damu yako Yesu ikanene mema, ikanene mema kwa Tanzania, ikanene mema kwa kanisa Baba, ikanene mema kwa walioandaliwa kufa na sasa wasife kwa jina la Yesu. Makafara mabaya yaliyofanyika, ninaomba damu yako ikatulipie, damu yako ikatutetee, damu yako ikatunenee mema pale wanaponena mabaya na makusudi mabaya. Ninavuruga na kutawanya kabisa mikakati hiyo, mipango yao isifanikiwe kokote popote, bali Yesu katukuzwe, Yesu kainuliwe kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako. Amina. Nakusalimu sana katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ninaomba tena na kusi tena na kualika tena katika kusikia neno. Njoo katika chakula hiki, njoo katika meza hii ya Bwana tena asubuhi hii tena, saa hii tena, ama ni wakati wote unaposikiliza sasa. Karibu katika meza ya Bwana ambayo ndani yake kuna chakula kiitwacho chakula cha Roho, neno la uzima, neno la uzima. Ubarikiwe, tiwa nguvu usiyekuwa na nguvu, jazwa uwezo usiyekuwa na uwezo, rohoni na mwilini.
Uliyekosa afya, pokea afya kwa jina la Yesu Kristo. Tunapoanza mpaka tunapomaliza, ikawe na hali tofauti kabisa nafsi yako, maisha yako yakawa yamebadilishwa kabisa, na umetiwa nguvu na furaha na amani na kuponywa, umeponywa katika jina la Yesu Kristo. Amini na mtegemee na endelea kumtazama Bwana kwa utukufu wa jina lake. Tunaendelea na ujumbe huu kwamba Mungu hakutuleta duniani ili tushindwe. Mungu hajakuleta duniani ili ushindwe, bali uyaweze mambo yote kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mungu ana kusudi jema la kukuleta duniani, umtumikie na wala usishindwe, wala usifedheshwe, usiaibishwe, wala usiangamizwe, bali uwe salama. Ndilo kusudi la Bwana. Kwa hiyo tunaendelea na ujumbe huu na twende tukasome maandiko sasa, tuendelee kuona maandiko yanavyotufunulia, Mungu anavyotufunulia kwa neno lake. Nitasoma Luka sura 21, alafu nitasoma na Mwanzo. Sasa ngoja tuanze na Mwanzo 28 mstari ule wa 15. Mwanzo 28 na mstari ule wa 15 mpaka ule wa 22. Na utakumbuka hii Mwanzo ni ujumbe ambao tulipokea kwamba tutatembea nao mwaka huu. Mlango wa ujumbe ni huu, Mwanzo 28:15 ndio ambao tumeutumia. Sasa ninaenda mpaka mstari wa 22. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia au niliyokuahidi. Mstari ule wa 16, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akasimama, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akalitia jina la Bwana pale, akalitia jina la Bwana pale Betheli. Narudia mstari wa 19, akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kwa nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa, hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Amina. Jina la Yesu litukuzwe. Ni maono, ni ndoto ambazo Yakobo alipewa na Mungu anamwonyesha, na Mungu wakati huo anamwambia jinsi atakavyompigania, kwamba tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Mungu anampa uhakika wa kwamba atakuwa salama, wala hatashindwa, atakuwa salama, na maana yake asiogope, bali aende kwa imani, kwa sababu Mungu wake Baba yuko pamoja naye, na tena kwamba atamtimizia yale ambayo alikuwa amemwahidi. Kwa hiyo Mungu anamuhakikishia kwamba nenda, nitakuwa pamoja nawe, nitakulinda, utakuwa salama. Kwa hiyo Mungu hapa anataka kutufundisha na kutuonyesha wazi kwamba Mungu huwa anakuwa na sisi, akitulinda kila tunakoenda, akitusaidia na kutuponya, na akihakikisha tunapokea au tunapata tunachokitafuta au alichotuahidi kwamba tutakipokea. Kwa hiyo Mungu ametuleta kwa kusudi, na kwa kusudi hilo anahakikisha kwamba mambo yamekamilika. Mungu anahakikisha kwamba kile alichokusudia kinatimia kwenye maisha yetu na kwenye huduma. Kwa hiyo tuendelee kumwamini. Yakobo akasema hakika hapa Mungu yupo. Akasema hakika hapa Mungu yupo, na tena hapa nitakuwa ni lango la mbinguni. Maana yake akapata ufunuo kwamba ni mahali ambako anakutana na Mungu, mahali ambako Mungu amemtokea. Akapaweka na jiwe, akaweka na alama, akaweka na ushahidi, akaweka jiwe ambalo anatamani paje pawe nyumba ya Mungu, mahali pa kumfanyia Bwana ibada. Kwa hiyo Mungu anahakikisha kwamba alichotuahidi atatimiza, kwamba safari yetu ya huduma, safari yetu duniani, mwendo wetu, maisha yetu, tutakuwa salama. Atatupeleka na kuturudisha, ataturudisha tena, tutakuwa salama. Mungu anatuhakikishia, Mungu anakuhakikishia kwamba yeye anafuatilia na yeye kwamba hayupo kimya. Tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda. Mungu hajakuleta duniani ili ushindwe. Mungu amekuleta ili wewe ushinde na uendelee kuwa mshindi. Na lakini pia ametuwekea ulinzi. Katika hii Yakobo tunajifunza kwamba ametuwekea ulinzi, akamwekea ulinzi, anampa uhakika wa kwamba safari yake na maisha yake yatakuwa salama. Na Yakobo anaweka nadhiri na yeye anaomba kwamba Mungu akimlinda na akirudi kwa baba yake salama na akapata na mahitaji yale aliyo nayo, anajithibitisha hakika Mungu atakuwa ni Bwana wangu, nitamwabudu yeye peke yake, sitafanya kingine ila yeye peke yake. Hebu tuende tena tutazame katika Luka sura ile ya 21, Luka sura ile ya 21. Hebu tena tuangalie neno la Mungu hapo katika 21 Luka 17 hadi 19. 21 17 hadi 19, 21 17 hadi 19. Luka inasema hivi: nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi mtachukiwa, lakini pia Mungu anatuhakikishia hautapotea unywele hata moja. Mstari wa 19, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi yenu. Uhakika wa kuchukiwa hupo. Uhakika wa kuchukiwa hupo, kwamba tutachukiwa na watu wote wasiomwamini Yesu Kristo, lakini hata na baadhi ya wengine ambao wanasema wanamwamini Yesu Kristo ila hawajaokoka, wapo tu kama wameingia kama mahali pa kujificha kanisani. Watu wasio na roho wa Kristo, watu wasioenenda kwa roho, ni rahisi sana wanaweza wakakuchukia. Na Yesu analithibitisha hili kwamba mtakuwa mkichukiwa na watu wote, mtakuwa mkichukiwa na watu wote, mtakuwa mkichukiwa kwa ajili ya jina la Bwana Yesu, tutakuwa tukichukiwa. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya kutangaza jina la Yesu, kwa ajili ya kutangaza ukuu wa Yesu, kwa ajili ya kuliamini hilo jina, kwa sababu hilo jina ni moto, ni silaha, ni uweza wa kuangusha uwezo wowote wa giza. Kwa sababu hiyo basi anasema hasira za adui zitainuka na maajenti wake watatuchukia. Maanake watu ambao ni watumishi wa shetani watakuchukia kwa sababu ya kulibeba jina la Yesu. Lakini anasema tunachotaka kukiangalia sasa ni hiki, baada ya kuchukiwa kinachoendelea ni kwamba nanyi, na anasema walakini hautapotea hata unywele. Piga mahesabu, fikiri habari ya nywele, nywele moja tu, nywele moja tu, moja tu. Yaani nywele hizi unazoziona kichwani. Anatoa mfano, anachukulia mfano wa kwamba haiwezi, maana yake hata kapunje, hata kachembe kadogo hakawezi kupotea, hakawezi kakaachwa kakawa sehemu ya adui, bali tutalindwa na hata vitu vyetu vidogo vitalindwa, vilivyo ndani yetu na vilivyo nje yetu vitakuwa salama.
Kwa hiyo anatuhakikishia Mungu wetu, Bwana Yesu hapa anatuhakikishia kwamba kuchukiwa tutachukiwa, na ukichukiwa maana yake hao ni maadui, maana yake wanatafuta kukuangamiza, kukumaliza. Lakini Yesu anasema tutakuwa salama. Hata ruhusu hata chembe ya maisha yetu iharibiwe, hata ruhusu chochote cha maisha yetu kipotee, hata ruhusu kwamba tumalizwe, tuangamizwe, hata kubali, bali yeye ametuwekea sisi kuendelea kuwa salama, salama, salama kabisa. Amekusudia tuendelee kuwa salama, salama kabisa, salama. Jina la Bwana wa mabwana litukuzwe milele. Anasema, na kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu, kwa uvumilivu, kwa utulivu, kwa kumngoja Bwana, kwa kuendelea kumtegemea Bwana Yesu. Anasema nafsi zetu zitaponywa. Kwa hiyo ametuleta, anajua kwamba hautakiwi kupotea hata unywele mmoja wa kichwa chako, wa kichwa changu, wa vichwa vyetu. Maana yake kisipotee kitu chochote kilicho kidogo au kilicho kikubwa cha maisha yetu. Maisha yetu yamewekewa ulinzi, tumewekewa usalama. Mungu anatulinda. Bwana amekusudia kutulinda ili tusije tukapoteza chochote, tusije tukapotea katika chochote. Ukisoma Yoshua 1 mstari wa 5, Yoshua 1:5 anasema hata kuwepo mtu atakayeweza kusimama mbele yetu siku zozote. Anamwambia hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Maana yake ni kwamba ni usalama, usalama wa kutosha. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu, tumtumikie kwa imani kabisa na kwa kujiachilia kabisa, kwa sababu ametuhakikishia tutakuwa salama, wala tusiogope. Ametuhakikishia tutakuwa salama na wala tusije tukaenda katika hali ya uoga. Jina la Yesu na litukuzwe sana. Lakini pia Yeremia 46:28, Yeremia 46 mstari ule wa 28, nitasoma pia hapo neno la Bwana katika Yeremia 46 mstari wa 28. Neno lake takatifu linasema, usiogope wewe e Yakobo mtumishi wangu, usiogope, usiogope. Anasema asema Bwana, kwa maana mimi ni pamoja nawe, maana nitawakomesha kabisa mataifa yote huko niliko kufukuza. Alafu anasema bali sitakukomesha wewe kabisa, lakini nitakurudi kwa hukumu, wala sitakuacha bila adhabu. Atamrudi, atamwelekeza, atamuonya. Anamwambia usiogope wewe mtumishi wangu, asema Bwana, kwa maana mimi niko pamoja nawe, nitawakomesha adui zako. Kwa hiyo Mungu yuko kusimama kuhakikisha maadui zetu wanakomeshwa, wanasimamishwa, wanazuiliwa, wanaondolewa. Mungu yupo anayachunguza maisha yako, anayafuatilia maisha yako kuhakikisha adui zako wote wameshindwa kukupata, wameshindwa kukufikia, wameshindwa kukudhuru, hata unywele mmoja hautapotea. Kwa hiyo Mungu anatuwekea uhakika na anataka tujue na tuone kwamba yeye yuko anatulinda sana, yupo karibu wala hayuko mbali, na hivyo hawatamruhusu adui. Anamwambia nitakulinda, nitakusaidia, nitakuelekeza na wala sitakukomesha. Mungu hajakuleta ili akukomeshe. Kukomesha kwa maana ya kuachia uangamizwe, kwa maana ya kuharibikiwa, kwa maana ya kuteseka, lakini Mungu ametuweka kwa neema yake katika Yesu Kristo ili kwamba sisi tuendelee, lakini wa kukomeshwa ni wale wanaokufuatia kwa kasi wakikusudia kukumaliza. Hao atawakomesha. Ndivyo alivyopanga, ndivyo alivyokusudia, awakomeshe, awakomeshe, awakomeshe. Kukomeshwa manake ni kwamba hawawezi tena kuendelea, hawataweza tena kukufuatia, hawatakuwa na mbio tena, hawatakuwa na uwezo tena wa kufuatia maisha yako, biashara yako, Huduma uliopewa, nafasi uliopewa, maisha yako yote watashindwa kuyapata, kuyafikia au kuharibu lolote. Yeye anakuwekea salama, yeye anakuwekea kushinda na kuwakomesha wadui. Haleluya! Kwa hiyo Mungu ndiyo kusudi lake na mpango wake. Jina la Bwana liendelee kutukuzwa. Kuushinda ulimwengu huu kunahitaji nguvu za kiroho. Hilo ni jambo la kwanza. Ninataka tueleze mambo matano hapa. Jambo la kwanza, kuushinda ulimwengu huu ambao tunao, ambao tayari tumewekewa kushinda na zaidi ya kushinda. Kuushinda ni hivi, lazima tuwe na nguvu za kiroho. Tunahitaji nguvu za kiroho ili kupambana na nguvu za kiroho ambazo zipo ni za yule mwovu Shetani, na sisi tunahitaji nguvu za kiroho za ulimwengu wa roho wa nuru, ulimwengu wa kimbingu kwa Yesu Kristo tunazihitaji. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo lazima tuwe na hizo nguvu. Jambo la pili, tunahitaji maarifa ya kupigana kiroho. Tunahitaji kuwa na maarifa, na hayo maarifa tunayapata kwa Yesu Kristo. Ukisoma Wakolosai anasema hazina zote na maarifa yamefichika katika Yesu Kristo. Kwa hiyo maarifa ya rohoni tunayapata kwa Yesu. Namna ambavyo tutaweza kupambana hiyo vita ya ulimwengu wa roho au vita ya kiroho, tunahitaji maarifa. Hilo ni jambo la pili. Tunahitaji maarifa, tena maarifa ya rohoni. Jambo la tatu, macho ya kuona ya kiroho. Tunahitaji macho ya rohoni ya kuona. Tunahitaji kupata macho ya ndani, macho ya kuweza kuona ili tuone kile tunachopambana nacho na vile ambavyo tunatakiwa kwenda au tunapotakiwa kukanyaga na ambapo si pa kukanyaga. Tunahitaji macho ya kiroho. Jambo la nne, tunahitaji neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu li hai, neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni moto. Tunahitaji neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Biblia inatufundisha hilo. Kwa nini likae kwa wingi? Kwa sababu tunahitaji kuyashinda maneno, sauti, vita, mapambano yanayoendelea. Ili tuwe washindi, tunahitaji kujazwa neno la Mungu. Nirudie tena, nguvu za rohoni, maarifa ya rohoni, macho ya rohoni, neno la Mungu. Jambo la tano, tunahitaji kuitegemea, kuiamini na kuitumia damu ya Yesu. Nao akamshinda kwa damu ya Yesu. Katika Ufunuo anasema nao akamshinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda, na kwa neno la ushuhuda, kwa akamshinda kwa damu yake Yesu Kristo. Hebu nisome kwenye andiko hapa, tuone katika Mathayo 16, Mathayo sura ile ya 16 mstari ule wa 17 na wa 19. Mathayo 16 17 anasema hivi, 16 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Amina. Mstari ule wa 17, Yesu anafurahi kwamba katika maongezi aliyokuwa nayo na wanafunzi wake watumishi, akiuliza watu wanasema mimi ni nani, wananiona kuwa ni nani, mtazamo ukoje? Petro yeye anasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia, sio mwili na damu iliyokufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni. Maana yake macho ya rohoni. Alikuwa na macho ya rohoni, alipewa kuona kwa roho kuwa Baba, kuwa Yesu ni Mungu, kwamba mwana wa Mungu. Alipewa kuona kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo macho ya roho ni ya muhimu, na Yesu anafurahishwa na jambo hilo kwamba mwili na damu havikumfunulia. Sasa ona kinachoendelea, anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Sasa Hapo unaweza ukajiuliza, ina maana alikuwa sio Petro ama hilo jina lilikuwa si la kwake? Hapo kuna kitu kingine kinatokea mara baada ya kuona huyu ana macho ya rohoni. Kuna kitu kiliongezeka, kwamba ana ufahamu wa rohoni. Kuna kitu kiliongezeka, akamwongezea, anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, yani katika imani hiyo na katika nafasi hiyo na katika hali hiyo nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya! Kwa hiyo kuwa na macho ya rohoni, kukaa katika Bwana, akapewa uwezo, akapewa mamlaka, akapewa na funguo za kufunga mamlaka za kuzimu, akapewa uwezo wa kuzishinda, na tamko kwamba malango ya kuzimu hayawezi kushinda. Kanisa ni wewe, ni mimi. Kanisa ni watu waliomwamini Yesu Kristo, waliojazwa Roho wa Yesu. Hao ndio kanisa. Kanisa ni kusanyiko la kimungu, watu waliojazwa Roho wa Mungu, wanaomwamini Yesu Kristo. Na malango ya kuzimu yanaambiwa hayatalishinda. Nami nakuambia ni wewe Petro, wewe sasa utakuwa hivi kwamba ni mwenye kufunga na hakuna atakayefungua. Ukifunga pamefungwa. Kwa hiyo mambo haya niliyoyataja hapa ni muhimu sana kuwa nayo, kwa sababu tukiwa nayo nguvu za kuushinda ulimwengu tunazipata kwa namna hiyo. Ndio sababu ni muhimu kuomba kuwa na macho ya rohoni. Ndio sababu ni muhimu kuomba kuendelea kuwa na nguvu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Lakini maarifa, dunia ina maarifa mengi mabovu ya ajabu, na sisi tunapaswa kuwa na maarifa, maarifa ya roho, maarifa ya rohoni, maarifa ya Bwana. Tukikaa katika maarifa ya Bwana, maana yake tuna nguvu za kuushinda ulimwengu. Tukikaa katika nguvu za Mungu, tukiwa na nguvu za Mungu, tunazishinda nguvu zozote za ulimwengu zenye kusudi baya juu ya maisha yetu, zenye mpango mbaya juu ya maisha yetu, tutashinda. Yesu akafurahishwa na akamwambia Petro, nakupa mamlaka, nakupa uwezo, nakupa nguvu, na malango ya kuzimu hayatafanikiwa kushinda, hayataweza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu litukuzwe. Na nikisoma pia katika kitabu cha Ufunuo, twende katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 13, Ufunuo 7:13 hadi 17. Neno la Kristo linasema hivi. Tuone habari za maono ya kimbingu. Maono haya, sura ya 7 inaeleza mambo mengi mazuri pia. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga wala hari iliyo yote, kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao, katika nyuso zao. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mafunuo, ni maono katika Yohana ambayo Mungu aliachilia, na maandiko haya yanaeleza washindi walioshinda. Kwa hiyo ushindi baada ya pambano kuu ambalo tunapambana katika dunia hii, mapambano tulio nayo, vita tulio nayo, upo ushindi mkubwa, upo ushindi mkubwa. Na mara baada ya ushindi Tunaonyeshwa namna ambavyo tunaendelea kumtumikia Mungu hata kule mbinguni, kwamba hata mbinguni tunakwenda kwa utumishi kumtumikia Bwana. Na anaonyesha kwamba hawa wamepita katika ile dhiki kuu, wamepita katika mapigano na mambo magumu waliokutana nayo duniani, wameshinda. Kwa hiyo kumbe hata katika pambano kuu, hata katika vita yoyote itakayotokea, sisi hatutakaa tushindwe. Wamwaminio Yesu Kristo, walio watoto wa Mungu, haitatokea washindwe, labda wajitengenezee mazingira ya kushindwa, mazingira mabaya. Lakini katika mapambano, mapigano na mambo yote yatakayoendelea, hatujawekewa kushindwa kabisa, bali tumewekewa kushinda kabisa kabisa. Haleluya! Na mara baada ya kushinda, tunapewa nafasi ya kuketi na Mungu wazi wazi na kumtumikia katika ufalme wake kule mbinguni, kwenye enzi yake ya milele. Tunapewa. Na anasema na machozi yatafutwa, yataondolewa, na hakuna tena mateso wala mapigano tena, mapigano kwisha, na wanaotafuta kukumaliza hawatakuona tena, hawatakuwa na nafasi tena. Kwa hiyo tumeandaliwa kitu cha pekee kikubwa, kwamba pamoja na mapambano yatakayo kuwepo, lakini Mungu ametuandalia ushindi mkubwa, ametuandalia kushinda na wala sio kushindwa. Ametutengenezea na mazingira ya kwenda kukaa pamoja naye na kufutwa machozi na kuwekwa kwenye utulivu, kumwabudu mchana na usiku, amesema hapa. Kwa hiyo Mungu ana kusudi la kutupa au kutufanya kuwa waabudu, tutakaoabudu mchana na usiku mbele zake, tukisujudu, tukiabudu, tukishangilia kwa furaha kuu. Kwa hiyo tunapita kwenye hii dunia na wala tunapopita hatutashindwa, na mara baada ya hapo mashangilio makuu milele, kwamba tutawekwa mahali pa utulivu, pa raha ya milele, kwamba magonjwa, njaa, magomvi na masingizio na ubaya na uchafu hakuna tena. Kwa hiyo hapa jitahidi, pambana, fanya juhudi ili upate kushinda. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu, amesema kwenye ile Luka. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Haleluya! Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira mbele za Bwana, kwa sababu nafsi zetu zitaponywa na hazitaachwa kuangamia. Nanyi kwa subira mtaziponya nafsi zenu, hautapotea hata unywele mmoja. Tumesoma kwenye Luka siku ya leo hapa, hautapotea na kulindwa utalindwa uwe salama. Jina la Bwana liendelee kutukuzwa sana na kusifiwa milele yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Luka 21:17 ndio iliyosema hayo kwa habari ya kwamba nafsi zetu, maisha yetu yatakuwa salama. Kwa hiyo endelea kuwa na matumaini na imani kwa Yesu Kristo na kutembea kwa utulivu bila papara, bila wasiwasi, kwa sababu ulinzi wa kutosha tumewekewa. Ulinzi wa kutosha tumewekewa. Je, nguvu ya kanisa iko kiwango gani sasa kiroho? Je, nguvu ya kanisa au nguvu ya kiroho ya kanisa ikoje sasa kwa wakati huu, ili kushinda ulimwengu wa giza, ili kuushinda huu ulimwengu wa giza ambao unapambana na kanisa? Jumuiya ya waaminio na watumishi waliopo makuhani wanaoongoza, hilo ndo kanisa. Kanisa likoje? Yesu alishahukumu, Yesu alishatangaza, alishahukumu kuwa huo ulimwengu wa giza au huo ufalme wa giza hautalishinda kanisa, kama tulivyosoma katika kwenye Mathayo ile sura ile ya 16 mstari wa 17 na wa 19, ule mstari pale wa 18 anasema kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Mathayo 16 mstari wa 18. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa, ndivyo Yesu anavyosema. Sasa je, nguvu yetu ikoje? Nguvu ya kanisa, Nguvu yako ya kiroho, unanisikiliza, unanitazama mpendwa, nguvu yako ya kiroho ikoje? Uwezo wa kiroho uko kiwango gani? Kiasi gani? Nguvu ya kanisa, nguvu ya kupambana. Kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo yanapunguza nguvu. Kuna vitu ambavyo vimeruhusiwa. Kanisa limepewa mamlaka ya kudhibiti ufalme wa giza na kufunga na kuzuilia usiwe na mamlaka, usifurukute. Mathayo 18:18. Mathayo 18:18, mtakalolifunga litafungwa, mtakalofungulia litafunguliwa, na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Je, hakuna tulio ya ruhusu yakaingia ndani ya kanisa ambayo yana ushirika na yule mtesi mwovu Ibilisi? Kwa hakika kuna vitu tumeviruhusu. Kwa hiyo nguvu ya kanisa ya kuendelea kupambana au ya kushinda, ninaamini kwa sehemu haiko kwenye viwango vyake, kwa sababu ya mambo tuliyoyaruhusu, mambo ambayo tumeachilia, ama kundi ama mtu mmoja. Kuna vitu tumeviachilia. Inawezekana kuna vitu tumeviachilia ambavyo vitasababisha ukose ushindi, na lazima tuwe makini hapo, kwa sababu taratibu adui anaendelea kumegamega, anaendelea kushambulia. Kuna watu wameingiza vitu vyao ndani ya kanisa na wameachwa, wamenyamaziwa kwa sababu ya uwezo walio nao wa kifedha, wa kiutajiri. Kwa hiyo hao wamenyamaziwa na wameingiza vitu visivyo halali, visivyo sawa mahali pa kanisa. Hilo linamkasirisha Mungu, na ndio sababu kanisa tunatakiwa tuamke. Wapendwa, tuamke. Nguvu ya fedha imesumbua, imetawala, imewaondoa watu kwenye mstari, imewaondoa watu kwenye nafasi, mali na fedha. Kwa hiyo kuna watu wameingiza vitu vyao. Kwa nini? Wameachwa, wamenyamaziwa, kwa sababu wao ndio wenye kutoa vilivyo vinono. Hii inaharibu na shetani anapata mlango wa kuingia, kuvuruga maisha ya mtu, kuvuruga maisha ya kanisa, kufanya mapoza yaingie kwenye kanisa. Mapoza yameruhusiwa kwa sehemu, si pote, lakini kwa sehemu yameruhusiwa kwa sababu ya kitu kinachoitwa watu wenye fedha. Sasa watu wenye fedha si mbaya kuwepo kanisani. Watu matajiri kuwepo ni muhimu, kwa sababu fedha inahitajika. Hata hapa nilipo nahitaji fedha nyingi, nahitaji wewe utoe sadaka yako tukahubiri Injili. Sawa, Biblia yenyewe itatuonyesha na itatufunulia shida iliyopo, shida ambayo ipo, shida ambayo ipo. Kwa hiyo watu hao tukiwaruhusu, tukiwaacha, tukiwanyamazia, tunafanya mapooza yaingie, na hali ya kiroho ya kanisa itaendelea kupooza na kupooza, na uvamizi wa adui utaendelea kuwepo. Yakobo 2:5-7. Yakobo sura ile ya 2 mstari wa 5 hadi wa 7. Sikiliza anavyosema: ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua masikini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao? Mstari wa 6, bali ninyi mmemvunjia heshima maskini. Je, matajiri hawawaonei ninyi na kuwavuta mbele ya viti vya hukumu? Mstari wa 7, hawalitukani jina lile zuri mliloitwa? Hawalitukani jina lile zuri mliloitwa? Mungu amewaona watu wanyonge wanyonge na amewapa nafasi kubwa, amependezwa nao, kwa sababu si kwa sababu ya unyonge wao, lakini kwa sababu ya utulivu wao na kukubali kwao na kunyenyekea kwao. Watu wasioheshimiwa, watu waliodharauliwa, waliopuuzwa, yeye anawachukua, anawapa nafasi kubwa, anawafanya ndio rafiki zake. Sasa ukiingia mahali pa watakatifu, watu hao wanyonge na dhaifu Wao wamewekwa pembeni, hawahesabiki. Hata leo mahali pengine ukikosa sadaka haupati huduma. Ukikosa sadaka hauheshimiwi. Walio na sadaka ndio wanaheshimiwa. Walio na kitu kinono ndio wanapewa nafasi mahali pa kanisa. Wakati huo tumeshaenda tofauti kabisa na taratibu za kiroho, kanuni za kiroho, kwa sababu Mungu, Biblia inasema Mungu aliwachagua watu dhaifu, maskini, ndio amewapa nafasi. Sasa ni hivi, kama tajiri ameokoka kabisa na anafanya sawasawa na Biblia, Mungu hana shida naye. Ninachotaka kusema ni kwamba tumeruhusu kwenye kanisa kuwaangalia wenye fedha na kuwapa nafasi na kuwaheshimu, na kwa hiyo hata maovu walio nayo, ubovu na uchafu mbaya, hatukemei wala hatumtengi, kwa sababu tunalinda sadaka. Haya yanamkasirisha Mungu, na haya yanaruhusu uvamizi au nguvu ya kushindwa itakuwa ndogo. Kumbuka, amelipa kanisa uwezo wa kushinda, mamlaka, lakini linapo kanisa, yani sisi watoto wake, tunaporuhusu mambo yasiyo sawa kuingia, tunamruhusu shetani apate mlango, tutashindwa. Kanisa kuna mahali limelemewa. Sasa lazima tubadilike, tugeuke. Sasa sikiliza, unaweza ukaacha kuangalia kwingine kote, jiangalie kwanza hata wewe binafsi unanisikiliza, jitazame, jikague, kwa sababu inawezekana kuna vitu umeviruhusu vimeingia ambavyo adui anavitumia hivyo kukupiga, kuzuilia baraka zako, ushindi wako na mafanikio yako. Angalia ni namna gani unawatazama wanyonge, masikini. Wewe mwenyewe kama huwapi nafasi, waheshimu, umewapuuza, alafu unawaangalia wale wenye uwezo tu, maana yake umemkasirisha Yesu, umekosea kanuni za kiroho, na kwa sababu hiyo kuna mahali utafeli, utakosa, utashindwa. Na Mungu hakutuleta ili tushindwe, ila tunajitengenezea mazingira ya kushindwa sisi wenyewe. Mazingira ya kushindwa ni kama yanayoeleza hapo juu ya kanisa kuruhusu, kuwapa nafasi, kuwaheshimu, kuwatetemekea watu wenye fedha, watu wenye utajiri. Hata kama ni mafisadi, tunawapa nafasi kanisani na tunawapa kutoa mafedha mengi mengi hivyo. Au wewe mwenyewe, au kuwadharau watu dhaifu, watu maskini. Namna hiyo tayari tumemruhusu shetani anapata nafasi, na tunapaswa kuyapinga hayo, tusiyafanye. Tena Biblia inasema hao ndio wanaolitukana jina lile zuri tulilopewa. Kwa hiyo inafika mahali tunawaruhusu, alafu baadaye tunapigwa. Hata jina la Yesu litatukanwa, litadharauliwa, watalifanya lidharaulike. Yaani si kwamba ni la kudharau, lakini sisi ndio tunaweza kusababisha likadharaulika. Jina hilo ni jina la kutupa ushindi, la kutupa uwezo na nguvu, sio jina la kufanya madharau yatokee na kupuuzwa. Lakini wanaoruhusu ni sisi wenyewe. Sasa tunatakiwa tuonekane katika njia, katika utukufu wa Mungu, katika mapenzi ya Baba. Tunatakiwa kukaa kwenye mstari. Angalia kama kuna mambo umeyaruhusu leo, sasa yaondoe, yaondoe, yaondoe. Mruhusu Bwana atawale kabisa nafsi yako, atawale kabisa maisha yako. Mruhusu Bwana awe ndiye nguvu yako na ushindi wako, na hayo mengine yote uyaweke kando. Usiving'ang'anie vile ambavyo wewe umetaka kuving'ang'ania kinyume na mapenzi ya Bwana. Kwamba amekuruhusu hapo ni sawa, kama hajakuruhusu viweke pembeni, visije vikakuondoa kwenye nafasi. Na fedha na utajiri vimeondoa watu kwenye nafasi za kiroho, walio wengi wameondolewa. Timotheo wa kwanza 6:17. Timotheo wa kwanza 6:17. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune Wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli, ili wapate uzima ulio kweli kweli, ushindi ulio kweli kweli. Hayo ni maandiko matakatifu ya Bwana, ni sauti ya Mungu. Walio matajiri wa ulimwengu wasemeshe, waambie, waonye, waagize, wasijivunie utajiri wao, wasijivunie utajiri wao ambao hautawasaidia, ila ni bora wakajiwekea akiba nzuri mbinguni na waweze kupata ushindi. Hii yote ni namna ya Mungu kutupa mazingira au kutufanyia mazingira ambayo yatatusaidia kupata namna ya kushinda na zaidi ya kushinda kwenye hii dunia. Sasa watu wameung'ang'ania utajiri zaidi kuliko kumng'ang'ania Yesu. Tuupende utajiri, lakini tumng'ang'anie Yesu na kumpenda Yesu zaidi ya huo utajiri, kwa sababu yeye ndiye atupaye kushinda, yeye ndiye atupaye uwezo. Sasa angalia, usishindwe na vitu, usilemewe na vitu, usitawaliwe na vitu, usifungwe na vitu, usiwe mtumwa wa chochote duniani. Haleluya! Usiwe mtumwa wa fedha, usiwe mtumwa wa kazi, usiwe mtumwa wa watu, usiwe mtumwa wa utajiri, usiwe mtumwa wa fedha, usiwe mtumwa wa mali, usiwe mtumwa wa majumba mazuri. Uwe mtumwa wa Yesu Kristo. Acha kukaa kwenye utumwa au kwenye utumishi wa dunia. Ng'ang'ania utumishi wa kimbingu. Jiwekee hazina nzuri, amesema hapa kwenye Timotheo, jiwekee hazina, akiba nzuri mbinguni. Angalia usije ukaweka akili zako huko. Angalia usije ukaving'ang'ania hivyo. Salama yetu iko kwa Yesu. Salama yako ni kwa Yesu peke yake, sio kwenye mali, sio kwenye vitu, sio kwenye fedha. Salama yako iko kwa Yesu. Matumaini yako siyaweke kwenye vitu, weka tumaini lako kwa Bwana, na kwa sababu amekusudia tushinde wala tusishindwe. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo weka matumaini yako kwa Bwana, imani yako kwa Bwana. Angalia usitawaliwe na vitu, kwa sababu havina ulinzi wa kutosha kwako, havitakupatia ushindi. Ila ukimng'ang'ania Yesu, Yesu ana ushindi wako. Yesu atakuinua, Yesu atakupigania, Yesu atakupa kushinda katika mambo yote. Katika mambo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, sio kwa pesa, sio kwa mali, sio kwa elimu, sio kwa chochote kile katika dunia hii, ila kwa sababu tunaye Yesu tunayaweza mambo yote na tunashinda katika mambo yote kwa yeye aliyetupenda. Mng'ang'anie Yesu, acha kuang'ania vitu. Watumishi wengi wamepigwa kwa sababu ya kung'ang'ania madaraka, fedha, mali, wamepigwa. Shetani anashangilia, wamedhoofika. Na wewe unanisikiliza, angalia moyo wako umebeba nini hasa kama msingi, umeshikiliwa na nini? Moyo wako umeshikiliwa na nini? Kwamba hicho kikiondoka unaweza huna salama. Inatakiwa moyo wako usije ukashikiliwa na kitu kingine zaidi ya neno la Yesu, zaidi ya Yesu Kristo. Shikiliwa na Yesu, kwamba Yesu hawezi kukuacha. Vitu vingine vyote vyaweza kukuacha, vyote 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 vyaweza kukuacha, vyote, hata awe binadamu haweza kukuacha. Yesu peke yake hawezi kukuacha.
Yesu peke yake anakupatia ushindi. Yesu peke yake amekupa salama, atakupa salama. Amekuandalia uzima wa milele, anayafuta na machozi, anatupatia na mali pa starehe kuu, raha kuu ya milele, pumziko kuu la milele, na kumwabudu yeye pasipo kupumzika mchana na usiku. Ametengeneza kitu chema kwake, ndiko tunakokwenda. Kwa hiyo angalia sasa vitu vya dunia visikuvute ukamkosa Bwana, ukakosa ulinzi. Usiwekewe ulinzi na vitu vya dunia, bali ulinzi wako uwe ni Yesu, ni Mungu mtakatifu, ni neno lake, damu yake Yesu, roho wake, malaika wake, ndiyo ulinzi wako. Ulinzi wako ni kumshikilia Yesu aendelee kuwa mtawala na miliki wa maisha yako, na Bwana akutunze sasa na kukubariki na kukufanikisha. Na endelea sasa kutafuta kukaa uweponi mwa Bwana sasa na hata milele. Amina. Tuombe. Nakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya neno lako takatifu. Asante, asante, asante kwamba Mungu umekusudia tuokolewe wala tusiangamie. Ninakushukuru kwa ajili ya pendo lako na kwa ajili ya fadhili zako na kwa ajili ya rehema zako, kwa kuwa unaturehemu. E Baba, ninaomba kwa ajili ya huyu msikilizaji, mtazamaji. Bwana Yesu, ninaomba mkono wako ukamguse, ukamshike, na nguvu ile iliyomkamata inayomtawala akaondolewe sasa kwenye hizo nguvu. Huyu msikilizaji, mtazamaji, huyu mtu, e Bwana, ninaomba nguvu ya kimbingu imtoe pale aliponasa na vile vitu vilivyomzunguka, na ameridhika na pengine amepata kiburi au amejisahau. Wewe umekuwa sehemu ndogo kwenye maisha yake. Ninaomba sasa uweza wa kimbingu ukamtenge kabisa na hivyo vitu, naye nafasi ya moyo wake ikatawaliwe na wewe sasa. Wewe ukatawale moyo wake wote, nafsi yake, wewe ukamiliki maisha yake sasa. Wewe ukawe ndiwe kila kitu kwake, wewe ukawe ndiwe kila kitu maishani mwake. Asante ya kwamba umemtengenezea mazingira ya kushinda wala sio ya kushindwa, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nguvu zako zimjaze mtu huyu tena na malango yake. E Bwana, tutazame tena watoto wako, utujaze na nguvu zako na uwezo wako, utuondolee yale ambayo yameendelea kuinuka kutuzongazonga. Ponya kanisa lako. Fedha na mali imezidi mahali pa kanisa, mahali ambako watu wako wamefika, wameacha mwelekeo, wameacha sheria yako. Naomba rehema zako juu yetu, watumishi wako na watoto wako. E Mungu Baba, e Mungu Baba, e Mungu ewe Mwokozi Yesu Kristo, turehemu, turumie, tuvute kwako, tuponye mponyaji. Naomba uponyaji wa nafsi zetu Baba, tusiache yale ambayo wewe ndiyo unayoyatazama na uliyaweka kuwa msingi, tukayashikilie yale uliyoyaweka kama msingi wa kanisa, msingi wa kiroho, ambapo hapo tunapata ushindi dhidi ya vita na mapigano na hila zote za yule mwovu. Baba, ninaomba uweza wa kimbingu juu ya mtu wako huyu, akavutwe kwako, akasimamishwe imara tena, akawezeshwe katika nguvu, katika Roho Mtakatifu. Neema yako iwe pamoja nasi na uweza wako tena na nguvu, Bwana wa mabwana. Kwa jina la Yesu Kristo ninaikemea ile nguvu ya adui ya ushawishi mbaya, mawazo yale mabaya, na amuru yatoke juu ya watu wako. Bwana Yesu, asante kwa pendo lako. Ninaomba uponyaji wa fikra, uponyaji wa mwili, uponyaji wa nafsi, uponyaji, uponyaji, uponyaji Baba, uponyaji ndani ya moyo, uponyaji Yesu. Naomba uponyaji wako kwa kila mmoja, na tukumbuke kwamba kila tuendako umesema unatulinda, uko nasi, utakuwa nasi. Katika jina la Yesu linalopita kila jina, ninaomba neema yako na fadhili zako. Asante ya kwamba hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyetu. Asante ya kwamba nafsi zetu zinaponywa. Wakungojea wewe Bwana, wakungojea wewe Mwokozi. Ahadi yako ni kweli na ndiyo kwamba Hawataaibishwa, wataponywa nafsi zao, hawatapotea. Naomba ulinzi wako, kisipotee chochote cha mtu huyu, e Bwana, mwaka huu, na ikiwa kuna vilivyopotea, uweza wako ni mkuu, ukamrudishie maradufu sasa, ukamrudishie mara mbili mbili sasa, kwa jina la Yesu, ukapokee katika jina la Yesu. Asante e Mwokozi, Mungu mwenye enzi yote na mwenye utukufu wote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akutazame kwa huruma na rehema zake, ayafute na machozi yako, akurudishie maradufu, akujenge tena, akusimamishe imara tena, na uzione nguvu zake, utembee katika hizo wakati wote, katika jina la Yesu. Unalindwa na nguvu za Mungu. Mwamini Yesu, mtetemekee Yesu, mweke mbele, usitangulize vitu vingine mbele yako, ila mtangulize Yesu, hivyo vingine vifuate. Kwa jina la Yesu Kristo, barikiwa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na hata milele. Amen. Karibu pia nikukaribishe kwa habari ya kwenye YouTube channel hii. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike. Hapo kwenye simu yako kuna mahali pa kubonyeza, bonyeza hapo kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Hiyo pia itakuwa inakusaidia kuendelea kuzipokea taarifa mbalimbali kwenye mtandao huu au kwenye YouTube channel hii. Bwana akubariki na kutunza na kulinda. Mawasiliano na kuendelea kuombea huduma tulio nayo ya kwenda vijijini kuhubiri Injili, nakupa namba ya simu. Namba ya simu ni hii: 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. 0762 282 439. Hiyo ni Vodacom. Mungu akubariki sana, akutunze. Karibu tushiriki pamoja kazi ya kwenda kuhubiri Injili vijijini. Karibu endelea kuombea huduma hii na mapenzi ya Bwana Yesu yaendelee kutimizwa. Amen. Asante Mwokozi.